Poa poa.
Shwari.
Salama kabisa.
Umeenjoy?
Nimeenjoy.
Pira la mtani.
Pia la mtani nimeenjoy, tamasha nimeenjoy. All in all nimeenjoy. Hongereni kwa watani.
Na jana uliona pia.
Naam.
Na jana pia Simba Day uliona.
Kama kawaida, hiyo ni kama dawa kwa mgonjwa.
Unasemaje?
Nimeenjoy tamasha la jana la Simba wangu. Nimependeza sana na nimeenjoy pia tamasha la mtani, imebidi niangalie, lakini kimsingi nimeona, ila ambacho naweza kusema ratiba kidogo ilikuwa ndefu compare na ratiba ya sisi wenyewe wana Simba. Ubaya ubwela kweli unaonekana jana, ila leo wamesema nyinyi hamuogopi. Sijaona cha kuogopa. Kwanza tamasha lenyewe, lakini mwisho wa siku mchezo wa kirafiki ambao ndio ulikuwa wa kuhitimisha. Kimsingi wamecheza vizuri Yanga, ndio wamecheza vizuri, lakini natoa ujumbe moja kwa moja, wajiandae siku ya tarehe 8.
Lakini
Wajiandae siku ya tarehe 8. Kwa sababu uchezaji wa huu wa leo nilivyoangalia basi sijaridhika. Nilivyokuwa najua kikosi chenyewe basi kumbe ni wazee. Nikisema wazee maana yake ni kwamba kipindi cha kwanza wamecheza, sijaona lolote lilionekana. Kipindi cha pili wakacheza na yule ushindi wa goli la pili ni penalti ambayo basi ilikuwa ya mchongo kwamba angalau onekane mashabiki wasitoke vichwa iko chini. Maana yake ni kwamba wamecheza mechi ambayo inakubebwa. Na kama wacheza hivi hivi nimuombe basi kocha wao kwa siku hizi tatu zilizobaki mbele ajiandae sana, awanoe wachezaji, sababu kwa wachezaji wa Simba vile wale vijana kwa wazee wanataka ndimi.
Mbona wasema kwamba ni vijana kabisa, jana ndo wamecheza wazee?
Jana wachezaji? Sikiza nikwambie. Jana ni vijana wote walicheza mpira. Leo ni wazee. Angalia Chama. Ni thank you kutoka Simba. Angalia Baleke. Ni thank you kutoka Simba. Angalia nani huyu kutoka Azam. Si ndio? Dube. Ni thank you kutoka Azam. Si ndio? Wote hao ni kwa heri kutoka timu kubwa, timu ya kustaafu. Kwa hiyo NSSF ni kwa Simba pale Yanga.
Wanasema timu yenu ina stress, mnakuja kumalizia stress hapa kwa Yanga.
Maana hapo kwanza nicheke.
Wanakusikia wana Yanga.
Simba sio stress. Simba ni timu kubwa. Simba ni timu ambayo tumesajili kimkakati. Misimu miwili, mitatu, minne, mitano mbele na kuendelea. Ni timu ambayo itakuwa timu ambayo ni tishio. Lakini kwa Yanga basi niwaache tu niseme kwamba hongereni kwa tamasha, lakini kama ni kwa wachezaji huu wajiandae kisaikolojia kabisa, kwa sababu kilichochezwa leo na hii timu waliocheza nayo ni kweli imechukua kombe la Kagame, lakini sio kwamba ni timu tishio, kwa maana kwamba ukilinganisha na Simba, timu ambayo tunaenda kuifunga Yanga.
Wajiandae kisaikolojia.
Na niwaombe watani wangu wajiandae kabisa moja kwa moja kwamba tunaenda kumpiga zaidi ya goli 5, kulipiza kisasi na rumbesa juu au nyongeza juu.
Kesho kutwa hiyo.
Mpaka tarehe 8 ndio kesho kutwa nitakuwepo kwa Mkapa. Ya, mimi nimetoka Mwanza.
Uvae jezi yako.
Ijezi brother, angalia ijezi. Hapa haina sanda. Sibi jezi ya sanda yenyewe. Tarehe 8 kwa Mkapa nitakuwepo. Mimi nimetoka Mwanza, nimesafiri. Mechi ya jana nimeangalia, mechi ya leo nataka nishuhudie na mechi ya tarehe 8 nataka nishuhudie. Kwa hiyo mwisho wa siku napongeza in short. Sina lingine la kuongeza. Nadhani watani wapongeze wakapumzike, wakaugulie maumivu, watafakari kikosi chao cha leo.
Tarehe 8.
Hilo hivyo. Asante.